Kilomita 3,400 kwenye huu mkoa, tarafa zote, nimefanya mikutano 85 mpaka usiku nasikiliza wananchi. Hakuna hata kijiji kimoja wananchi wameniambia tuna shida ya katiba mpya. Watu wanazungumza maji, umeme, kunyanyaswa kwenye hospitali, dawa na changamoto mbalimbali. Na kwa nyanyenu nasema ukweli tu. Wataalamu waliokuwa wanaandika, una wewe Irene Mwakalinga tulikuwa wote. Niambieni ni wapi nyinyi waandishi wa habari wananchi walisema mkuu wa mkoa, sisi shida yetu kijijini hapa ni katiba mpya? Mlikuwepo nyinyi waandishi. Sasa watu wanataka kuifanya hii nchi igeuke ni nchi ya michakato. Kila wakati tuwe kwenye election mood, tuwe kwenye mood ya uchaguzi. Huyu anasema hivi, huyu tupige kura. Yaani election mood 10 years. Haiwezekani. Hapa tulikuwa na maandamano kila kanda, maandamano, maandamano, Dar es Salaam maandamano. Yaani nchi iko kwenye election mood throughout. Mtafanya kazi saa ngapi? Haiwezekani. Kwa hiyo shida za Watanzania hazikuwa katiba. Unajua tulifikiria shida ni katiba kwa sababu mifumo ilikuwa wakati fulani mahali fulani imeparalyze. Sasa tupeane nafasi, tumpe nafasi rais amalize kunyoosha nchi kwanza, tuwe na utumishi wa umma ambao unazingatia taratibu na uzalendo. Halafu tukimaliza tutathmini kama nchi, kweli shida yetu ilikuwa ni katiba mpya au shida yetu ilikuwa ni mambo mengine. Sasa watu wanataka kuifanya hii